Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Naam, ndugu zangu, leo nawaletea hadithi inayozungumzia sunna ya mtu kusafiri akiwa na mwenzake. Imekuja hadithi kutoka Ibn Umar radhiallahu anhuma, anasimulia Ibn Umar anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani, lau anna nnasa ya'lamuna min alwahda, lau watu wangefahamu katika upweke, yani katika kusafiri mtu peke yake, ma alamu, yale ambayo mimi nayajua, ma sara rakibun bilailin wahdahu, asingesafiri msafiri usiku peke yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea Bukhari. Hadithi hii inatufundisha kuwa ni suna mtu anapotaka kusafiri basi asafiri akiwa na mwenzake ama wenzake. Huo ndio utaratibu aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuepuka misukosuko ya safari ambayo inaweza ikamtokea. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.